Majina anaitwa Morris Makali, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Habari za wakati huu, ni kukaribisha katika makala nyingine. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kushare katika makala hii ili uweze kupata makala nyingi. Jina lake alilopewa na wazazi wake ni Constant mwana wa Mutamba, waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Alipoingia madarakani, alipitisha sheria ya hukumu ya kifo kwa yeyote atakayepatikana na hatia ya kuua kwa kukusudia. Mawaziri waliopita walikuwa wakisita kusaini na kutekeleza sheria hii, lakini alichokifanya Constant Mutamba baada ya kupewa ofisi ya katiba na sheria kilikuwa ni kupitisha sheria hii mara moja. Mutamba ni kiongozi maarufu katika serikali ya Kongo anayejulikana kwa msimamo wake thabiti dhidi ya uhalifu wa kutumia silaha, akisisitiza kuwa adhabu ya kifo ni njia bora ya kudhibiti uhalifu. Mara nyingi Mutamba amekuwa akielezea kuwa adhabu ya kifo ni suluhisho lenye ufanisi katika kupambana na wahalifu na kujihusisha na magenge ya ujambazi. Kulingana naye, hii inatuma ujumbe mkali kwa wahalifu. Kwa upande mwingine, wapinzani wa sera za Mutamba wanahoji kuwa sera hii inasababisha madhara kwa familia za wahalifu na inatoa picha mbaya kuhusu utawala wa sheria ya nchi. Haki za binadamu zinapaswa kuwa mbele zaidi kwa mujibu wa hasira. Akiwa waziri wa sheria, Mutamba ameongoza utekelezaji wa hukumu ya kifo kwa watu 102 waliopatikana na hatia ya ujambazi kwa kutumia silaha. Hatua hii imeleta mjadala mkubwa ndani ya Kongo na nje. Wakati wafuasi wake wanasema kuwa juhudi zake zinaimarisha usalama wa taifa, wakosoaji wanadai kuwa adhabu hiyo inakiuka haki za binadamu na haijashughulikiwa mzizi ya uhalifu. Je, hatua kali kama hizi ni suluhisho bora dhidi ya uhalifu? Maoni yako ni yapi kuhusu Mutamba? Ni nini mtazamo wako? Kaa nami katika makala hii ili uweze kuona mengi na utajifunza. Utekelezaji wa adhabu ya kifo umeibua maswali ya kisheria. Je, ni haki kwa serikali kuwa na nguvu ya kumaliza maisha ya raia? Vipi kuhusu haki ya kuishi na haki ya msingi ya binadamu? Baadhi ya wanasiasa na wanaharakati wanasema kuwa serikali inapaswa kutafuta mbinu mbadala, mbinu kama vile kuwekeza kwenye elimu na fursa za ajira badala ya kutegemea adhabu kali pekee. Fikiria kama angekuwa baba yako au kaka yako. Je, kuluna wangeweza kujitetea mbele yako? Kwenye picha ni mmoja ya wahanga wa kuluna ambao waliumiza vibaya sana. Nini maoni yako? Maoni ya watu wengine wanasema wanadhani hawa watu wanapaswa kuonekana kama magaidi na kutendewa hivyo. Katika operesheni yake hivi karibuni aliyoita operesheni ya Zero Kuluna Ndobo, kundi jingine la wahalifu 70 tayari limepelekwa magerezani wakisubiri kupokea adhabu ya kifo kama ilivyotangazwa na waziri wa sheria na ulinzi wa haki Mutamba tarehe 4 Januari. Wimbi la tatu halikuchelewa kuanza. Wahalifu hawa wanaojulikana kama kuluna walikuwa wakitekeleza mauaji na kuumiza watu miji ya Kinshasa kisha kuiba mali za raia. Polisi inakamata, haki inahukumu na kudhibiti, alisema Waziri Mutamba. Operesheni hii ni sehemu ya jitihada za serikali ya Kongo kukabiliana na uhalifu na kumaliza tatizo la uhalifu mitaani. Hawa wafungwa walikuwa wanatoka gerezani la kijeshi la Ndobo Ndolo, sehemu ya operesheni ya Ndobo na Zero Kuluna ambayo inalenga kukomesha uhalifu wa kiwango cha kitaifa. Wakati wa safari yao kutoka gerezani hadi uwanja wa ndege wa kimataifa Wananchi walikusanyika kupiga makofi na kupiga kelele za furaha wakisifu juhudi za Waziri Mutamba katika kupambana na uhalifu. Wakati wahalifu hawa wanachukuliwa hatua kali, serikali inasisitiza umuhimu wa kushirikiana na jamii ili kuleta mabadiliko endelevu katika vita ya uhalifu. Waziri Mutamba anaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa sheria inatekelezwa kikamilifu, huku akitekeleza operesheni za kijeshi za kisheria na kurejesha amani na utulivu. Stori hii ya Mutamba inagusa masuala muhimu kuhusu usalama, haki za binadamu na mfumo wa sheria. Ni mjadala wa kina kuhusu njia bora za kuimarisha usalama wa taifa bila kuathiri haki za raia. Mutamba amesema kuwa anataka kila mtu kuthamini uhai na kulinda maisha ya mwenzake. Amesema ataendelea kutekeleza adhabu ya kifo kwa yeyote atakayechukua uhai wa mwingine kwa makusudi. Inasemekana kwamba Mutamba amepoteza ndugu yake mpendwa ambaye aliuawa kikatili na vijana wa Kuluna. Kusaini kwake sheria hii inasemekana kumechochewa na hasira za kupoteza ndugu wa karibu. Wakongomani wengi wanamsifu kwa weledi wake katika kila wizara aliyopita, wengi wakimuita Mutamba kama Pitalo na mwanaume asiye na hata chembe ya dhuluma anapotekeleza adhima yake. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi amekuwa akimpongeza Mutamba mara kwa mara kwa kazi kubwa anayoifanya. Mutamba pia aliwaonya Wakongomani kutoshirikiana na Rwanda katika jukumu au katika kuhujumu nchi ya Kongo. Amesema yeyote atakayehujumu nchi ya Kongo lazima hafe hadharani ili kuwa kama funzo. Mutamba anapenda mauaji haya yaweze kutekelezwa hadharani kwa mafundisho kwa wengine. Una mtazamo gani kwa makala hii? Hadi wakati mwingine, jina langu ni Morris Makarius. Amani iwe juu yenu. Asante.